Deborah, ujue nakupenda sana, tafadhali. Na kama ikiwezekana fanya utoe hiyo mimba ya bosi. Kisha mimi nitakuoa punde tu baada ya kumaliza degree yako.
Maumivu ni makali, lakini maumivu.
Please.
Kama kuitoa hii mimba, ningeshaitoa kitambo mno. Yaani nikae na laana itakayonitafuna milele, mimba ya bosi. Yeah. Ila ndio hivyo tena, haiwezekani. Kwenye ukoo wetu mtu akitoa tu mimba anakufa. Sitaki kufa mimi, bado napenda kuishi. Acha tu nilee hii mimba. Then nikawaambia wazazi wangu, sidhani kama watanikataa. Ni heri nirudi nyumbani nikiwa na hii mimba kuliko ni kurudi nyumbani nipo kwenye jeneza. Siwezi. Nitawaumiza mno wazazi wangu.
Ila yote kwa yote, pia tu kukupa pole tu. Pole sana. Pole sana kwa haya ambayo unayapitia. And najua kwa sasa upo katika wakati mgumu sana, upo katika kipindi kigumu sana. Una mawazo na vitu kama hivyo. Lakini pole sana. Anyway, basi utazaa huyo mtoto, utampeleka kwa wazazi wako, kisha mimi na wewe tuoane.
Unaniambia nini? Toa utapeli wako wewe mwanaume. Yeah, sasa hivi sitapeliki, sitaki. Kwanza tumekuja kwenye birthday. To enjoy, then kila mtu aende kwake. Upo?
Upo sahihi. Upo sahihi kabisa Deborah. Lakini sema nitakutafuta tukae faragha mimi na wewe tulizungumzie hili kiundani. Kiundani zaidi. But for now may just stand up kisha tuenjoy muziki mzuri.
Aisee, huku sijui leo kuna party inafanyika, tutaweza kuelewana kweli na hizi kelele huko juu?
Wewe tushafika bwana. Nakumbuka leo nitakiwa kutengeneza juisi kwa ajili ya wateja wangu. Pia nitakiwa kutengeneza juisi, muandalia bebi wangu Meddy juisi. Eh? Nimetoa muda wangu kwa ajili ya kuja kusikiliza drama zako za mapenzi. Nimeacha kwenda kuonana na bebi wangu Meddy.
Nasikia Dr. Phina, hebu unaweza ukamweka kando huyu Meddy kwa masaa haya machache au siku hii tu moja, si ndio? This out the primary discussion, agenda ni moja tu, ni kuhitaji msamaha wa Pamela. Na mimi nahisi kwamba wewe ndio unayeweza kunisaidia Pamela akanisamehe. Sasa Meddy anaingiaje? Hebu tumweke Meddy kando kwanza, tuweze kufocus na kilichotuleta kwenye hii out. Si ndio? Have a seat, doctor.
Okay.
Sasa sijajua kama umeweza kunielewa ni kitu gani ambacho nakihitaji kutoka kwako.
Nimekuelewa vizuri. Yaani hii hapa inaitwa nipe nikupe. Sawa dokta. Hasa ambacho mimi nataka. Mimi nitakusaidia kupata msamaha kwa Pamela. Pamela atakusaidia kabisa. Ila mimi sasa na mimi na ombi langu. Nataka unisaidie kumfikishia Meddy taarifa za kuwa mimi ninampenda sana. Yaani zimfikie kisawasawa.
Aha, kumbe hata.
We, dokta, usifike huko unakotaka kwenda. Yaani kama ulivyosikia ndio hivyo hivyo. Yaani kiukweli nampenda sana Meddy. Sijawahi kumwambia na wala hajui. Na hatujawa wapenzi rasmi bado. Yaani nampenda sana.
Yaani unajua wakitoka wazazi wangu anayefuata ni Meddy kwa jinsi ninavyompenda. Yaani unajua kuna ile nyimbo nasema akitoka baba anafuata mpenzi ambaye ni Meddy. He is my everything. Akitoka mama anafuata mpenzi ambaye ni Meddy. Yaani I love him so much. Yaani nampenda, yaani mpaka nashindwa kusema. Yaani nampenda zaidi ya neno lenyewe.
Unajua umenichekesha sana Dr. Phina. Nilijua kwamba kwenye hii dunia nimemaliza kuona mambo yote, kumbe kuna baadhi ya mambo sijayamaliza kuyaona. Yaani uchizi wote ule kazini, kumbe mtu mwenyewe hata hajui kama unampenda, hajawahi kukutongoza. Mungu wangu. Nikahisi kwamba yani mimi ndo nimekuwa chizi zaidi kwenye penzi la Pamela, kumbe kuna chizi Pro Max zaidi yangu.
Jamani, mko poa kabisa?
Tuko poa.
Enjoy.
Tunaendelea kuenjoy.
Bado, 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 bado. Sasa nataka kuleta kitu kimoja amazing sana. Ili kiwaburudisha. Maana nimeburudika lakini mimi naona bado. Sasa jamani, dancers, naomba mje, ndio uwanja wenu sasa, mje muonyeshe mambo, watu tuendelee kuburudika zaidi zaidi. Mambo haya hapo.
Twende sasa.
Jamani, mmeenjoy hamjaenjoy? Jamani, birthday nzuri sio nzuri?
Warudi tena. Warudie kama vipi?
Mimi binafsi tu nimeenjoy. Wewe ambaye hujaenjoy sasa una lako jambo private.
Mimi nimesikitika.
Tukupate tukuulize vizuri.
Sahihi. Warudi tena.
Okay.
Warudi tena.
Jamani, huu ni wakati mwingine tena. Wote tucheze, tufurahi.
Mama yangu.
Kuletwa keki, tucheze kwanza.
Hebu ongea taratibu basi. Sasa unacheka nini? Wewe nikikuchekaga kazini kisa shetani alikupitia, huwa unakasirika na kusema oh, I need some respect. I am a senior doctor. Kwa sababu mimi ni junior ndo na stahili ucheko, si ndio doctor? Au unasemaje? Au umenidharau?
Hapana, naomba unisamehe dokta. Unajua kwa nini nimekucheka? Nimecheka kwa sababu nilihisi kwamba hii kesi yangu na Pamela ndo kesi ngumu kuliko kesi zote kwenye hii dunia. Kumbe kuna kesi kubwa kabisa, kesi ngumu kuliko hata hii ya kwangu ni nyepesi. Mungu wangu. Ila wewe dokta, wewe una balaa zito sana.
Sio balaa dokta, ni mapenzi.
DJ, niwashe mziki hapa. Cheza jamani, changamkeni jamani, changamkeni.
Dokta, nitaondoka hapa. Maana unanicheka. Eh? Au unaniona kama katuni yani? Kama katuni yani, eh? Ndio sababu unacheka. Maana mtu ukiangalia katuni ndio sababu yani unapata kichekesho, si ndio?
Hapana, Dr. Phina, tafadhali naomba usiondoke. Tuyaache hayo, tu focus na kilichotuleta hapa. Mhudumu, tafadhali njoo tuhudumie. Sawa. Kwa hiyo tukaushe na ndio maana nikwambia mwanzo kwamba tuachane na Meddy, kwa sababu tukishamuingiza Meddy tu katikati najua atakuvuruga kichwa.
Wewe Pamela alisababisha ukafanya mambo ya ajabu, unakumbuka? Ukimtaja Meddy tu unaleta mambo yako ya vicheko.
Basi dokta.
Dokta, habari yako ndugu yangu?
Ai, sasa salama kaka. Habari?
Safi za uzima.
Sasa ni njema, endeleaje?
Mimi niko fresh sana dokta wangu, na nilikuwa hapo juu, floor ya juu hapo, nimekuona unaingia, nikasema lazima nije nikupe salamu kidogo, kwa sababu tangu nije hospitali ulishanisaidia sana. Siku ile nilikuwa naumwa, ukanipa ushauri mzuri, ukaniambia jinsi ya kufanya, nitumie dawa kwa wakati, nipunguze mawazo, na mimi nikazingatia sana hilo. Na of course hadi saa hizi nahakikisha sana hata familia yangu inakuwa na amani muda wote. Lakini yote hiyo ni kwa ajili yako dokta.
Unajua taaluma yangu mimi inanikutanisha na watu wengi sana. Ila kama sura yako sio mgeni, tushawahi kuonana pahala, si ndio?
Yeah, absolutely. Hujakosea. Na ni sahihi sana kusema unakutana na watu wengi kwa sababu pale unahudumia watu wengi.
Lakini ile siku nilikuja nilikuwa najisikia sana kizunguzungu hivi. Nikaja hospitalini kwako.
Oh, yes, nimepata.
Yeah.
Ni wewe ambaye ulikuja pale hospitalini ulikuwa unajihisi kizunguzungu, wingu na pamoja na kudondoka, si ndio?
Yeah,
Tukakufanyia vipimo vikawa sawa kabisa. Na nikakupa ushauri kwamba upunguze baadhi ya mambo ambayo yanakuondolea nafsi ya moyo wako, si ndio? Na pia upate muda wa kupumzika.
ndio.
Ah, basi nishakupata.
Sasa mimi nimeona niwaletee vinywaji hapa kidogo kwa sababu leo ni siku muhimu sana kwa ajili ya mke wangu amezaliwa siku ya leo.
Okay.
Kwa hiyo nikaona nishie na nyie hata hichi kidogo. Tuko tu floor juu hapo. Kama pia mkitaka kuungana na sisi karibuni sana.
Ah, sasa shukrani sana. Mpe hongera sana ambaye amezaliwa. Dr. Phina, huyu hapa ni rafiki yangu, pia ni daktari mwenzangu, nafanya naye kazi pale hospitalini.
Yeah.
Phina huyu alikuwa mgonjwa wangu pale hospitalini.
Meddy.
Phina, wewe ni daktari?
Na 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 na